Kukutetea, kukupigania. Wewe mwamini Mungu, mwambie Mungu, pigana nao, mimi siwezi. Anasema nitawayeyusha mbele yako. Maadui zako watakapokuja kwako nitawayeyusha. Watakuja kwa njia moja, lakini nitawatawanya kwa njia saba. Mchapie Bwana makofi na vigelegele. Kwa hiyo Mungu anatupenda sisi, anapenda tufanikiwe katika mambo yetu yote, yawe ya rohoni tufanikiwe, yawe ya kimwili tufanikiwe. Lakini adui akiona unataka kufanikiwa atasimama kuuminya huo mlango, anauminya usifanikiwe. Kwa hiyo leo mwambie Mungu, yawezekana adui ameuminya huo mlango, usioni baraka, huyaoni mafanikio. Mwambie Mungu, Mungu anaweza. Amina. Mungu anaweza kila kitu. Anasema leteni hoja zenye nguvu, yupo tayari kuzisikiliza. Mwambie Mungu ni kitu gani kinachokusumbua. Mwambie Mungu ni kitu gani kinachokunyima furaha. Mwambie Mungu ni kitu gani kinachokukosesha amani. Mwambie Mungu. Wenda adui amesimama kuuminya huo mlango wako. Yeremia 15:20. Kwa hiyo simama vizuri na Mungu. Mungu atakupigania, atakuwezesha. Unakuta unafanya kazi kwa bidii sana, lakini mafanikio huyaoni.
Nitasoma.
Amina.
Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Maana mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe na kukufanya na kukuponya, asema Bwana.
Bwana anasema atakupigania. Mungu hatakuacha. Ukimwamini hawezi kukuacha, atakupigania. Unakuta umefanya kazi kwa bidii sana, kwa kujituma sana, lakini mafanikio huyaoni. Umefanya kila jambo linalowezekana, lililo ndani ya uwezo wako, lakini mafanikio huyaoni. Mwambie leo Mungu. Shetani hapendi kuona sisi tunafanikiwa. Anapenda kutuona sisi tukiwa wa chini. Kwa hiyo mwambie Mungu leo ni kitu gani kinachokusumbua. Amesema nitawafanya kuwa vichwa na sio mikia. Anasema nitawafanya kuwa juu, mtakuwa viwango vya tofauti. Anasema nitakupigania. Kwa hiyo Mungu atakupigania katika hiyo changamoto yako inayokusumbua. Mwambie leo Mungu, mweleze shida yako ni nini. Atasimama kukupigania. Atasimama upande wako.